Tena yuko kwenye promo, ana promo kabisa, yani mwizi mpaka unaenda unalipia promo Instagram. Mimi tena kujifanya star dada yenu, nikuta leo inaniuma, kifua changu kizito kama nimewekewa jiwe, yani kuna kitu kinadunda, yani moyo unadunda mpaka nausikia kwenye uti wa mgongo, yani nasikia, is it real? So this is a story. Tuzo ugomvi unanipa GIGY MONEY. Na achana, mimi nimeibiwa bwana. Ugomvi ni kama ugomvi wewe wao nilivyonywe. Singegombana, nigombane na fuvu langu au gombana na simu yangu. Nimepigwa kiboko, sikiliza. Ah! Yeah! Nimeona online vigodoro vya watoto nikasema ngoja niagize nikilipie kabisa. Mwanangu afanyaje? Naye alalie kwenye vigodoro nitaposti. He. Kumbe bibi ile account nimeview, nimeona ni ya muda inafanya mambo hayo, kumbe sijui mwizi yule dada. Nikapiga simu, halo halo. Nimeona kitu fulani Insta, bei akanitajia 70,000, nikamwambia lipa namba, nikamlipa. Nikamwambia naweza kuletewa goba, akaniambia tushafunga. Ilikuwa kama saa 2. Nikasema binadamu, ngoja niwe muelewa. Baadaye nikamwambia je, kwa kesho saa ngapi? Akaniambia kesho asubuhi unafanywa deliver. Msichana kabisa huyo, aigizi mdada, mwanamke mwenzangu kabisa, anakojua anachuchumaa, unauweka kabisa mchanga huo anaujua. Uzazi tu labda kama hujui bado labda. Kaposti vitu kama ngamba, nimeona na kikabati cha jikoni, nimeona na shelf ya viatu hizi plastic za kuweka shoe. How much pia? Akaniambia na kipilo sijui. Everything sijui kipilo, sijui mashuka, yani kama 370,000 hivi. Ya moto inauma hapa. 370,000 inauma vibaya. Yaani kwa sababu sijakupa. Sikujui. Maskini ya Mungu. Kila mtu ananiuliza GIGY ilikuwaje mpaka ukalipia kwanza. Nikaambia hao wanaoibiwa mabilioni nafikiri wanakuwa wameingiliwa, wanatumaga wenyewe. Kanchezesha tu na timu moja imeyumba. Panga nikaona binti anaongea msomi, Vingereza viwili vitatu hapa na pale. He, watu jamani. Chezeshwa kibiri, yani nikasema jamani, huyu mdada mtu mzima na akili zake timamu, hajai kulogwa. Kumbe sisi pia wezo Tanzania tunaibiana. Kwanza sio muoga kumuibia GIGY MONEY. Anaitwa Chicken Point na lipa namba yake imeandikwa sijui bei rahisi, sijui investment vitu gani. Yani we jamani, na mawazo yani kama nipigwa na butwa. Unajua butwa? Mimi nasikiaga tu kuna butwa, butwa leo limenipiga. Ninalo butwa natamba nalo, niambie tu nikukatie la shilingi ngapi? Bana mambo yako mimi unajua kuna vitu hamjielewa. Nikuja hapa na maumivu yangu. Pamoja kuongelea mambo ya nywele milioni 10. Kama tu 300,000 ndio nataka kununua godoro, sijui pilo, kabati 300,000. Nisiibiwe kwa nini? Na hapo naumia niko live. Kwa kuna vitu baby, it's not about money, it's about can you do it? Yaani sio kuhusu hela, yaani mimi ninaweza kufanya, siwezi. Nitaliangalia wiki kama sanamu, yaani nitaanza kaangalia kila kitu vingi nalichungulia. Kama tu hivi kitamita kichangu kienda bafuni kila saa najenga kwenye kioo. Jenga hivi kikapanda kada ya hindi hela zangu. Kwa hiyo you need to know me. Sijalogwa, siwezi. Yaani mimi ni baili lakini na mimi mtoto akiongea mimi dakika 5 hajaongelea hela tunagombana. Nimeibiwa bwana. Pigwa konzi moja zito, konzi. Ungejua mambo ya kuibiwa wewe. Sasa unamtukana mamangu akukosea nini wewe Musa? Sawa la mamangu. La mamako si Beyonce. Liko New York lina perform huko saizi. La mamangu mimi. Ila la mamako Beyonce liko New York sasa hivi. Linafanyaje?
Alafu mama yako atakuwa na kisimu kibaya. Bitch, don't talk shit about my mom, bitch. Kwamba nimeibiwa na mama yako. Mtu kama mamangu namjua.